Na baridi hii hamna hata kitu. Sisemi mjichubue, lakini nina maana muwe na tumafuta angalau tuzuri. Na ninyi waume wanunulieni wanawake tumafuta twa kutakatisha. Kwa hiyo ule mgogoro alionao mtu wa kusema mimi mweusi hata kama. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna migogoro mingi ambayo inatokana na mtu mwenyewe, lakini kuna migogoro ya pande mbili, yaani mtu na watu wengine. Hii ni maeneo hatari sana. Lakini kuna mgogoro ambao unatokana na kundi lingine, na kuna mgogoro unatokana na taasisi na taasisi. Yaani kwa mfano kanisa na kanisa lingine wanagombana. Hayo maeneo ni magumu, ni mabaya kabisa. Au nchi na nchi zinagombana. Hii ni migogoro inapaswa kuepukika. Na kama unahisi kwamba familia yako na familia nyingine hazielewani, hii ni baina ya taasisi na taasisi. Unapaswa kutafuta amani, kutafuta namna ya kutatua mgogoro huo uishe katika jina la Yesu. Wewe unayeenda mbinguni hutakiwi kulimbikiza migogoro. Kuna wengine na mgogoro mama yake alipomnyonyesha wakati mdogo, ana mgogoro sijui alienda kutunzwa na nani, sijui na nani na ndugu yake. Ana mgogoro na yule aliyemsomesha, ana mgogoro. Ndio mtu mmoja mimi akasema mimi sitaki sasa hivi kusomesha ndugu. Kwa nini? Anasema kila wanaokaa hapa nyumbani wakisoma wamepata kazi huko, unakuta badala ya kushukuru Mungu mimi alivyonitumia yeye kumsomesha, lakini imekuwa balaa, anaanza kunizulia maneno aliyoyakuta hapa nyumbani. Si alikuwa sio mzazi wake? Labda siku moja walikula maharage, hela hazikuwepo, anasema mimi yule sio ndugu yangu. Wakati nasoma tulikuwa tunakula maharage siku zote. We, mbona hata watoto wake walikuwa wanakula? Yule mtu akasema mimi sitaki mimi sasa hivi ndugu kukaa hapa. Wewe mtu wa Mungu usikate tamaa, uwe mpole, uwe mwanana kama huko mtu wa mahali hapa uliyejeruhika katika namna hiyo. Wewe uwe mpole, lea watu, thawabu yako utapata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usiendekeze makundi ya magomvi ya kukaa na kutunza historia na kutunza historia. Shindwa katika jina la Yesu. Tunahubiriana, tunaenda mbinguni. Utaendaje na mgogoro huo? Utaendaje na mzigo huo? Utaendaje huna amani na watu? Haleluya. Bwana tusaidie sana. Sio kama kuna mtu unapona mahali. Na mimi nilikwambia, mimi ni mmoja wapo ambaye Bwana alinisaidia. Nashuhudia hivi kwa sababu nawaambia mara nyingi, nilikuwa sijui mimi hata kutabasamu hivi, kucheka, nilikuwa sijui. Lakini nikajifunza kupitia haya masomo haya. Najifunza kufurahi, na ile furaha ya Kristo inajengeka ndani yako. Umuoni adui katika maisha yako. Kristo akiponya moyo wako. Ukiona una moyo wa uchungu, lina maana shetani yuko ndani yako, anatesa maisha yako. Haleluya. Kama kuna mtu una shida hiyo, pita hapa mbele tuombe, na mimi Mungu atakufungua, atakusaidia. Taenda kumsalimia ndugu yako yule ambaye hamjasalimiana muda mrefu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame pale ulipo. Nimekwambia juu ya maeneo hatarishi ya mgogoro wa mtu mwenyewe, mgogoro wa watu wengine na mgogoro ambao ni wa kundi na kundi la mtu mwingine. Lakini kuna mgogoro mwingine wa kiroho. Huu ni mgogoro mbaya sana, na ninaukataa ndani yako katika jina la Yesu, na ninaukataa ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Mgogoro wa kiroho ni huu. Ya kwanza, mtu ana dhambi, mtu ana wivu. Dhambi kama Kaini. Taenda kusoma Mwanzo 4 anzia mstari wa 7 pale au unakuendelea au nyuma kuanzia mstari wa 2 tuseme, soma mpaka mstari wa 8. Utaona dhambi ya Kaini ilikuwa kumwonea wivu mdogo wake. Hizi tunaita migogoro ya dhambi za kiroho. Ina maana Kaini asingekuwa na wivu asingemuua mdogo wake Abel. Kwa hiyo kuna watu ambao wana migogoro, si kwamba anachokozwa, lakini ni kwamba dhambi inamuotea ndani yake katika kiroho vya uharibifu, vile ambavyo shetani vilimtoa kule mbinguni akatupwa duniani. Na kuna watu ambao yamkini Mungu amempa neema fulani, wengine hata hawana neema yoyote. Unakuta mtu kama sisi Wanyakyusa, sisi Wanyakyusa tunakuwaga na kiburi na jeuri. Anasema mimi maskini jeuri. Wenye lugha hii ni Wanyakyusa sana, sijui makabila mengine. Hakana kitu lakini kana kiburi. Mwingine anasema na wanasema mdarasini. Antoini. Mdarasi, Mgaya sida, sina shida. Lakini tunapaswa kuwa watu wapole, kuwa wavumilivu, kuwa wa kutafuta amani, kuwa watu wa kupenda watu. Haleluya. Kwa hiyo dhambi zile zinazotokana na kundi la kiroho hazikai hapo tu. Dhambi ya wivu, tena wivu tu, ameokoka. Afu cha ajabu nakuta mtu anasema ameokoka, ila na wivu awake moto. Atusaidie Bwana, atusaidie Yesu. Simuone tu mwenzie anaendelea kidogo, anainua, si unajua anasaidiwa, anafanya nini? Alafu siku hizi anamtengenezea machungu na maneno yoyote tu ili mradi ashinde. Wenye wivu, katika jina la Yesu, wivu upotee. Na hizo ni shida ambazo tunazipata sana. Ukitaka umuone mwenzio ana wivu au mtu ana wivu, ni pale ambapo wengine wanapongeza, yeye anasema ila amejitahidi, mbona ameimba vizuri? Ndio, lakini hivyo hivyo. Mungu atusaidie. Kiroho safi, kiroho mbaya. Tunasubiri Yesu achukue kanisa lake. Na hili ni neno la kuliponya kanisa. Ni neno la kuponya nafsi zetu. Kwamba tunapoutafuta utakatifu, sio, unajua utakatifu sio kunena kwa lugha. Kumbe nimewaambia msimame hapa, msinichukie. Nimalizie tu hili, nimekuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unakuta atanena kwa lugha, ametoka kwenye maombi, lakini ana shida zote hizi tulizozisema hizi. Ana kiburi. Sasa unakuta hata mmoja akasema, kanisa gani hilo? Mwanaume huyo mnamshuhudia, ndio mnasali na mke wangu. Ambia ansase, msaidieni. Mimi sijaona Mungu anayemwabudu. Alafu ni unamwambia kabisa mke wako anatubariki, anawabariki yupi?